Haleluya. Najua Mungu ni mwema na Mungu ni mkuu sana. Mpaka tumalize semina hii, tunajua fahamu za watu zitafunguka na mioyo ya watu itafunguka, na kama kulikuwa kuna ulegevu mahali, basi ulegevu na uvivu utaondoka na watu watawekeza na watu watajiingiza kufanya kazi, na mwisho wa siku watafanikiwa kiroho na watafanikiwa maisha ya kawaida. Haleluya. Tulisema jana uchumi ni maarifa ya namna ya kutumia rasilimali zilizo chache kukutana na mahitaji yaliyo mengi na matakwa mengi katika maisha ya mtu. Tukazungumza aina ya rasilimali chache ambazo mtu huwa na ambazo anaweza kukutana nazo. Tukasema kuna ardhi, kuna mashine, mashine ni vitendea kazi au nyenzo, vitendea kazi au nyenzo, mashine. Lakini pia kuna capital mtaji na rasilimali watu. Haleluya. Rasilimali watu ni leba au wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa na kampuni anaweza kawa na mambo kadhaa kama hayo. Lazima kuna wakati atatumia mashine, kuna wakati atatumia watu, na kuna wakati mwingine anaweza akatumia hata eneo, land. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Empige Yesu makofi mazuri hapo ulipo kama unanielewa sawa sawa. Haleluya. Umeanzisha kampuni fulani, lakini lazima hizo resources ziwepo kuhakikisha kama hiyo kampuni inaweza fanikiwa. Lakini na mtu yote ambaye ana maono au anataka kufanya jambo, iwe ni dogo iwe ni kubwa, lazima kuwe na nini? Na maono. Sema maono. Haleluya. Tukazungumza kwa ufupi kuhusu habari ya Esau na habari ya Yakobo. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza, anasema kwa chakula kidogo cha dengu, na mzaliwa wa pili Yakobo akapokea ule uzaliwa wa kwanza wa Esau. Na Yakobo akawa na maono, na alipoelekezwa na Mungu kupitia Isaka baba yake, alipobarikiwa tu akaambiwa aende kwa Labani. Alipoenda kwa Labani kule alikutana nini? Na fursa. Na alipokutana na fursa akaitendea kazi fursa, akafanikiwa na akawa mtu mkuu na akatajirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu wengi wanaona fursa lakini hawaitumii fursa vizuri. Wanaiacha fursa inapotea, wanaiacha fursa inaondoka na wakaipuuzia. Mwisho wa siku wanabaki kama jinsi walivyo. Haleluya. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini Yakobo alifika kwa Laban, Laban akasema ni ndugu yangu, siwezi kukaa, huwezi kukaa kwangu hivi hivi, na siwezi kukuacha hivi hivi. Ni sharti nikulipe nini ili ukinichungia mifugo yangu unapaswa nikulipe kitu gani? Lakini alikuwa yuko pale kwa ajili ya mahari ili apewe mke, lakini alikuwa akichunga na analipwa. Analipwa. Haleluya. Mwisho wa siku, kwa sababu ni mtu alikuwa na maono, na akakaa pale akiwa na malengo, na akakaa pale akiwa na mipango, akatoka mahali pale akiwa na mke au wake, lakini akatoka akiwa na tajiri pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu unaweza ukawekwa mahali au unaweza kukaa mahali, kumbe kuna kusudi hapo. Haleluya. Jitume na ufanye kazi na ujitoe, mwisho wa siku kuna mafanikio yako hapo. Pigie Yesu makofi mazuri. Siku ya jana tulijifunza kuhusu habari, mambo mengi sana kuhusu habari ya uchumi, kuhusu habari ya ufalme wa Mungu, kuhusu habari ya maono. Tukasema maono, leo nataka niseme kwa ufupi tu, maono ni nini? Maono ni nini? Maono ni anasema ni ile barabara au njia ya kukufanya ufikie mafanikio yako, ufikie mafanikio. Na mtu mwenye maono anakwenda kuheshimika na anakwenda kuwa na hadhi katika jamii. Mtu mwenye maono hawezi kuheshimiwa, lakini mtu mwenye maono itafikia wakati maono yake atatimia na huyo mtu atafanyaje? Ataheshimika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni ramani, ni barabara, ni njia ya kufikia mafanikio. Tofauti ya mtu mwenye maono na asiye na maono. Asiye na maono hawezi kufanikiwa maisha yake yote, atabaki hapo hapo. Lakini mtu mwenye maono yawezekana sasa hivi hana kitu, ni kweli, lakini ana nini? Ana maono. Future yake anajua alipo, anajua anapokwenda. Hao ndio watu wenye maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kianzisha kampuni unajua kwamba kampuni yangu na maono yake yanafikia wapi. Labda kwa mfano mtu anaanzisha labda kwa mfano kampuni au anaanzisha kuhusu habari labda la kilimo, lakini anasema nalima kwa chakula, nalima kwa biashara. Nasemea mfano. Kuna mtu anaweza kalima lakini kwa chakula tu, lakini mwingine analima for what? For business. Kwa hiyo anaweza kawekeza kwenye agriculture lakini for what? For business. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapolima anajua kwamba nilime mazao ya aina gani na yanatoka kwa namna gani na malengo ni nini.
Na maono ni nini? Na kusudi ni nini, ambaye ndio malengo yenyewe. Haleluya. Mwisho wa siku ukiwekeza hapo hauwezi kupoteza. Lazima utafanikiwa tu. Haleluya. Na lazima utainuliwa tu. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana maono. Kinachokupa maono ni kama vile mwongozo, kinakusaidia unataka kufikia wapi. Haleluya. Lakini tukazungumza kwamba Habakuki 2 kuanzia 1 mpaka 3 akasema iandike njozi yako isomeke kama maji. Anasema mtu asiyekuwa na maono hawezi kufanyaje? Pasipo maono hawezi kujizuia. Ukikosa maono kuna kuangamizwa. Tukasema jana. Kwa hiyo watu wengi wanaangamizwa sio kwa sababu ya mapepo au, lakini wanaangamizwa kwa sababu nini? Maono. Ukikosa maono utaangamizwa. Na Biblia inasema taifa langu linaangamia, au taifa pasipo maono huangamia pasipo sababu. Kwa hiyo kumbe ukikosa maono kama wewe utaangamia tu na hautafanikiwa. Utafikia wakati maisha yako ndio yanabaki hapo hapo, au unajikuta unarudi nyuma kabisa, mpaka unasema unalogwa au kuna shetani amekushikilia, lakini kumbe problem is the lack of vision. Hallelujah. Kuwa na vision, unajua kuwa na vision, kuwa na maono. Kila mmoja mahali hapa, ukishazaliwa mara ya pili uko ndani ya ufalme. Mungu hawezi kukuzidisha ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu kama huna kitu cha kufanya. Lazima kuwe na nini? Na maono. Mama jirani, unataka kufika wapi? Lazima uwe na maono ili ufike huko unapotaka kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza mambo mengi sana siku ya jana. Haya ni kwa ufupi tu. Kwa hiyo maono yako yaandike, yasomeke kwenye moyo wako, yajue. Lakini pia kuna malengo. Malengo ni nini? Tulisoma jana. Malengo. Kuna swala la nini? La malengo. Malengo. Malengo ni unataka, okay, kwamba malengo unataka kufika wapi? Sawa, maono ni kuja kufanikiwa. Kuna dira, lakini malengo unataka kufikia wapi? Kusudi. Ndio nasema ukiwa na malengo, neno lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako au kile kusudi linadhibitika, linathibitishwa. Ndio maana tukasoma kitabu cha Ayubu 22 kuanzia ile 28. Tuliweza kusoma. Haleluya. Na malengo yanakwenda na muda, time yanakwenda na muda. Anasema ni njia au namna ya kuweza kufikia eneo fulani katika wakati fulani, au kufikia njia au kitu fulani, kufikia kitu fulani kwa wakati fulani. Hayo ni malengo. Lakini kuna mipango. Sema mipango. Ukishakuwa na malengo lazima uwe na mipango, plans. Sema plans. Yaani sasa nitafikiaje malengo? Na malengo yanaelekea kwenye nini? Dira, vision. Kwenye vision. Ndio maana nikamwambia hata mfano tu, Tanzania walikuwa na 25 vision, 2025 vision, si ndio? Walikuwa na maono ya 2025, si ndio? Lakini ndani yake hapo kuna objectives, kunakuwa na malengo. Yanawekwa malengo ili kukamilisha kwamba ile vision inafanyaje? Inafikiwa. Lakini pia malengo tu hayatoshi, kunakuwa na mpango. Mipango ni mikakati. Mipango ni mchakato wa kusimamia ili kuhakikisha kwamba yale malengo yanafikiwa, na malengo yakishafikiwa maono yamekamilishwa. Nisize kwa makini. Na kwenye mipango ndio kwenye sera unaweka nini? Sera, guidelines, mwongozo. Tapita hapa, tafanya hivi, tafanya hivi, mwisho wa siku mambo yote yanafanyaje? Yanakamilika. Na ndio maana Yakobo alipokuwa kwa Laban alikuwa anajua anakaa miaka kadhaa. Baada ya miaka kadhaa ataanzisha maisha na atatoka akiwa na mali na fahari nyingi. Kwa hiyo mahali fulani ukawa na mtu mwenye maono anasema mimi hapa nimeajiriwa ni miaka 10 ninakaa kwenye ajira 10 years. Baada ya miaka 10 nitakuwa na capital ya kutosha. Sema capital. Lakini kwa sababu hapo ujue tayari moyoni mwako una maono. Sema maono. Sema maono. Kwamba nataka nifungue supermarket Dodoma mjini center. It's possible. Hallelujah. Nimeajiriwa sawa. Ni kama mtumwa sawa, lakini at least 5 years or 10 years ninafanya na najiwekeza. Lakini ndani ya miaka 10 au miaka 7, miaka 8 wherever, ninahakikisha kwamba nitaanza kuwekeza kuanzisha supermarket mjini hapo. Lakini baada ya muda nitaachana nini na kazi, basi nitaweka watu, itakuwa kama vile kampuni na nitapata fedha ya kutosha na utakuwa na maisha bora. Lakini kama hauna maono na hauna malengo, utabaki hapo hapo miaka yako yote. Mwisho wa siku unajua kusubiria hela za kustafia.
Nakwambia kweli. Sio mbaya, sio watu wote lazima wafanye biashara. Inategemeana. Wewe kama una maono hayo, wewe relax, kaa kwenye kazi ya watu, fanya kwa uaminifu. Lakini kama una maono, nakupa ufahamu, nakufungua ufahamu. Kama una maono tu, maono yako hayawezi kutimia kama uko kuna kazi ya mtu nesi pale, kuna hiki. Wewe kama una maono ya kufanya nini, usikurupuke. Acha. Kama una maono nyamaza. Ukikurupuka huna maono utaangamia. Shida ni pale tu kama huna maono usitoke. Ukiwa na maono tu Mungu atakupa mwongozo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna maono mpendwa, ng'ang'ania hapo. Ukishakuwa na maono kwamba Mungu amekupa maono, Mungu amekupa maono, unataka ufike sehemu fulani na umeshayaandika na unajua kabisa. Nasema naandika njozi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo alikwenda kwa Labani, alikuwa anajijua kabisa yeye ni nani. Kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Na ndio maana kiasili Yakobo alipozaliwa alikuwa mchungaji. Esau ni mpiga upinde. Na lakini Esau akauza uzao wake. Yakobo akasema, basi wewe umeudharau, acha mimi nikupokee. Na Yakobo akafanikiwa. Biblia inasema kwamba akatoka akiwa na fahari na mali nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana ndo tulikuwa tumejifunza kwa ufupi hayo kwamba mtu ambaye anatakiwa kukua kiuchumi na anatakiwa afanikiwe na kuwa tajiri afike mbali, lazima kwanza awe amebarikiwa. Blessed first of all. Kwanza Mungu amembariki. Kwanza baraka. Baada ya hapo kwenye ile baraka kuna maono. Sema maono.
Maono.
Vision. Kwa hiyo kunakuwa na maono, kunakuwa na malengo, objectives, kunakuwa na mipango, plans. Alafu kuna kitu kingine, kuingia kwenye utendaji. Kuna watu wengine wana mipango na nini, lakini swala la kuingia kwenye utendaji ni changamoto. Mipango wanayo, maono wanayo, malengo wanayo. Sasa kuingia kwenye investment, kuingia kabisa kufanya ndio inakuwa ngumu. Wamewekewa roho ya delaying spirit, roho za kucheleweshwa. Roho za nini? Za kucheleweshwa. Leo acha Mungu akupe starter leo.
Amen.
Akupe nini? Starter. Hallelujah.
Yes.
Kama ilikuwa inachelewa, acha leo ianzishwe na uingie kwenye utendaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Najua ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuita na unahudumu kwenye uinjilisti, si ndio? Ni kweli kabisa. Lakini Mungu anakwenda kufungua maisha yako, lakini hata kiuchumi. Mungu ameweka maono ya kampuni. Ninaona kampuni, lakini unaanzia sasa kwenye biashara. Ninaona maduka, maduka, maduka. Ninaona maduka, maduka, maduka. Lakini hayo maduka yanazaa, yanazaa. Na kwenye ulimwengu wa roho ninaiona mini supermarket, mini supermarket, mini supermarket. Professor, sijui ulishakuwa na mawazo ya kufungua mini supermarket. Supermarket sio ile mini supermarket. Ushakuwa na mawazo hayo ya kufungua supermarket, eh?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Bwana Yesu anakwenda kutimiza. Miaka kadhaa inaikuja, miaka kadhaa, miaka miwili mitatu inaikuja, naiona market, mini supermarket, supermarket, na Mungu anakwenda kufanya maajabu. Uchumi utapata wapi? Ninaona kuna duka. Kupitia duka unayofanya hiyo, unatanua, unatanua, unaweza kufungua haleluya. Professor. Na sio muda mrefu Mungu anafanya. Sio muda mrefu Mungu ana nini? Anakwenda kutengeneza muujiza kwako. Usijali, Mungu yuko na wewe. Lakini mtumikie Mungu kwa roho na kweli. Usimwache Mungu, mtumikie Mungu kwa roho na kweli. Na uweze kusema kwa nafasi ya kutumikia Mungu na miradi yako inafunguka na uchumi wako unafunguka. Haleluya. Amen. Na wewe ulioko mahali hapa, kama ni mfanya biashara, acha biashara yako ifunguke kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa maana umeshatenda na umeshafanya kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Naona kampuni ya usafi. Kampuni ya usafi, nisikilize kwa makini. Ninaona ajiri watu kwenye eneo fulani, ofisi fulani, lakini kuna watu kadhaa wako pale.
Nafanya masuala ya catering, masuala ya usafi, security.
Haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri hapo baba. Umeshaifanya hiyo? Umeshaandika hiyo?
Nishaandika, lakini bado sijasajili.
Umeshaiandika? Ngoja nikwambie, bado hujasajili? Kasajili. Kasajili. Ngoja nikwambie, wewe ndio utakuwa msimamizi mtendaji.
Yes.
Maono na mawazo utayapata pale kwa mama Bijo.
Kimbia haraka, kimbia, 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 kimbia. Hii ni nafasi yako. Ni nafasi. Wewe nikwambie. Mimi naona kabisa kwenye ulimwengu wa roho, ninaona mambo na Mungu anakwenda kufungua. Hebu uingie kwenye utendaji. Kama umeshaiandika, isajilini kabisa. Kabisa. Alafu mkipata mtaji kidogo, anzeni. Kidogo kidogo, usitake kwa wakati mambo makubwa kwa wakati mmoja. Kidogo kidogo, lakini Mungu anakwenda kufanya. Msee, hili jambo naona unasimamia. Lakini kuna mawazo makubwa utayapata hapa.
Yes, na kitu kingine nina supply.
Una supplier.
Sasa hivi ninafanya na supply dawa ambazo zinatumika kufanya usafi kama
Aya ya dawa. Unafanya nini? Na mimi naona usafi usafi. Kwa tumeshakuagiza basi.
kuongea.
Tumeshakuagiza mambo lakini I see. Mimi naona kama una supply, una supply. Hallelujah.
Prophesy.
Alpha. Sisi hatuwezi kununua hizo.
Na bora niingie sasa hapa kwa fursa wale ambao wajasiriamali wadogo ambao wanatengeneza sabuni au wanaotengeneza dawa za chooni. Mimi nauza perfume ambayo inatumika kwa harufu chooni.
Hallelujah.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Piga Yesu makofi mazuri hapo.
Power.
Unabii leo ni kuhusu habari ya sogea sogea hapa niwaombee. Ni kuhusu habari ya kampuni. Kama una kampuni uko mahali hapa, unafanya biashara uko mahali hapa, hautabaki kama ulivyo.
Yes.
I prophesy.
Prophesy.
Piga Yesu makofi. Mimi naona mambo ya usafi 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 usafi. Kumbe kuna mtu ambaye ni multi purpose.
Power.
Ni multi purpose na Mungu anakwenda kutenda. Changia mawazo hapo, lakini usione mtu akusimamia kufuatilia miradi. Kuna hapa iko hivi, wewe ya mawazo wewe bwana, hapa hii hapa hivi. Unaonaje hii? Wewe follow up. Lakini huyu naye lakini Mungu anakwenda kuwabariki na Mungu anakwenda kuwafanikisha. Kama kuna wajasiriamali hapa tayari.
Amen.
Haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri.
Power.
Mkaisajili. Ngoja nikwambie, msiangalie hapa, angalieni mbele. Kuna fursa itakuja kutoka hapa, jina dogo linakuwa, linatanuka.
Ndio.
Kuna uwanja wa ndege unajengwa kule. Mtafika, mimi nakwambia, msiangalie hapa, muangalie mbali. Haleluya. Wenye maono waangalie hapa, wanaangalia mbali.
Yes.
I prophesy. Wafanikiwe hapa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kampuni yao ikafanikiwe.
Kwa jina la Yesu.
Kiuchumi wakafanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, mikono inafunguka.
Kuanzia sasa.
Uchumi unafunguka.
Kwa jina.
Unapoteza muda. Wewe unajua ni binti mdogo, lakini kuna neema Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu watafanikiwa kupitia wewe. Nisikilize kwa makini unielewe. Ngoja nikwambie kitu. Ninaona swala la ujasiriamali kwako. Swala la ujasiriamali. Lakini kuna watu ambao watoka kwenye mikono yako na utawasaidia. Ninaiona utafungua hiyo kampuni baadaye, unazalisha watu wasusi, sijui mambo ya mapambo, sijui mambo ya keki. Ninaiona kitu kama hicho. Sijui kama hiki kitu umeshaiwaza na umeshaifikiria.
Ndio, ndio, ndio.
Unataka ufanye ya kwako. Ufanye ya kwako. Umeshaiwaza?
Nimeshaiwaza na nishaanza kufanya mipango.
Aya ya ya. Anasema nimeshaanza kufanya nini? Sema mipango.
Mipango.
Sema mipango. Huwezi kufanya mipango kama hauna maono. Sasa una maono.
Ya.
Unaanza kufanya na hicho ninachokifundisha hapa.
Power.
Watu akili ifunguke, mawazo yafunguke, hata ukawekeze.
Yes. Power.
Hebu piga Yesu makofi mazuri.
Power.
Ngoja nikwambie tena, usichelewe. 2023 mimi naona unakodisha eneo, jengo. Watu wanafundisha, watu wanatoka mahali hapo wanafanikiwa. Ngoja nikwambie, ninaona ujasiriamali. Hivi ujasiriamali, unafundisha ususi, habari ya mapambo, alafu ninaiona mambo ya batiki, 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 I don't know. Sijui ushatengeneza batiki?
Nishai kujifunza na kuna kipindi nilikuwa natengeneza kama miaka
Aya, tumeshakuongea habari.
Hapana.
Hata siku moja. Why nasikia batiki? Anasema ameshawahi kutengeneza na unaweza.
Ndio.
Mimi naiona hiyo batiki, mimi naona ujasiriamali kwako na Mungu anakwenda kukufanikisha. Na Mungu anakwenda kukubariki. Ninakutabiria maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kawekeze kuanzia sasa, maisha yako yabadilike. Piga Yesu makofi mazuri.
Prophesy.
Katika watu wenye hela baadaye na wewe utakuwemo kwa jina. Wewe kwa jina la Yesu.
Prophesy.
Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Out.
Kwa jina la Yesu.
Kila waliokamata mikono yake, waliokamata hazina zake, waliokamata hazina zake, sasa wanaachia.
Achia kwa achia kwa achia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu.
Sasa wanaachia.
Achia leo.
Sasa wanaachia.
Achia leo.
Achia, achia, achia.
Achia.
Achia, achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia nyota yake. Achia nyota yake.
Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu.
Achia nyota yake.
Achia.
Achia. Wewe mwanaume, Wewe mwanaume, mwanaume uliyokamata hiyo nyota, uliyokamata hiyo hatima, kuanzia sasa, kuanzia sasa inafunguka, inafunguka hatima yake, hatima yake inafunguka, nyota yake inafunguka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Out. Achia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inafunguka. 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 Achia. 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 Kwa jina la Yesu.
Fire, fire, out, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Fire. Fire. Out. Kwa jina la Yesu.
Ninakuombea kibali cha kufanya biashara.
Amina.
Na tuseme nakuombea kibali kwa sababu ninaona kuna roho inayezuia usifanye biashara. Sijui unanielewa nikisema hivi?
Nakuelewa.
Hii hatujawahi kuongea.
Ndio.
Lakini Mungu ananiambia sasa hivi niombe upate kibali lakini ufanye biashara.
Amina. Amina.
Ufanye nini?
Biashara.
Biashara. Na utafanya biashara gani? Ngoja nisikize kwa makini.
Amina.
Mimi kweli katika watu ambao ninaona Mungu atakwenda kukubariki kwenye lishe, chakula, kupika vyakula, kupika nini?
Amina. Amina.
Vyakula. Alafu unapika vyakula, una deliver. Kuna kitu inaitwa delivery what? Delivery food, what nini? Unapika chakula, unapeleka kwenye ofisi. Wanahitaji kwa Kiingereza delivery nini? Food, eh? Wanahitaji delivery, unapaki, unatengeneza chakula kizuri, unaweka kwenye mabana, I don't know mabana, unapeleka ofisini au unapeleka kwenye siku za maharusi.
Amina. Amina.
Umeshapika?
Ndio.
Umeshapika?
Ndio.
Na unaweza kupika?
Naweza baba.
Unaweza kupika.
Ndio.
Mimi naona una organize watu watano na wewe unakuwa wa sita, mnatembea, mnapita hapo, mnapeleka chakula, mnapeleka chakula, chakula kizuri.
Amina.
Prophesy.
Haleluya. Hebu piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Power.
Sikia nikwambie, fursa, sema fursa. Unajua kuna watu wana idea na kitu lakini hawawezi kufanya. Kitu gani kinafanya usifanye na unaweza? Eh? Na unaweza. Sikia nikwambie. Si unajua sasa namna hivi, hebu fungua macho yako.
Ndio.
Au hujafungua bado? Haujawahi kuanza kufungua makampuni ya kulisha cha chakula.
Natamani tu nifanye biashara lakini nakuwa sijui nifanye biashara gani.
Haujui kufanya biashara gani?
Ndio.
Yeye kama hujawahi kuanza.
Ya chakula sijawaza ila huwa nafanya.
Ah, huwa unafanya.
Na mimi ni hotelia pia, nimesomea hotel management.
Ah, basi.
Prophesy.
Basi.
Power.
Imeisha hiyo.
Prophesy.
Nafanyaje?
Maisha.
Amesema nini? Hotelia na amesema hoteli. Ah, hotelia. Vyakula vyote unaweza kupika vizuri.
Ndio baba.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mpaka pizza unaweza. Au hivyo viwezi. Lakini cha pilau nzuri.
Napika.
Yenye karafuu, iliki, kila kitu.
Napika.
Aya ya ya.
Prophesy.
Hebu jamani, hebu pigie Yesu makofi mazuri hapo. Sijui hawa wataungana na shuku sijui. Haleluya. Hebu pigie Yesu makofi mazuri.
Power.
Unajua harusi za Project hapo wanatakiwa wapige wa hapa hapa.
Yes.
Hamtaki kuwasumbua watu.
Prophesy. Power.
Bwana Yesu, mikono inafunguka kuanzia sasa. Kibali cha biashara kinafunguka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Achia biashara, achia nyota yake ya biashara, achia maono, achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Achia kwa damu ya Yesu.
Achia kwanza leo.
It is done. Piga Yesu makofi mazuri.
Kwa jina la Yesu.
Usikae kae. Mwaka huu ni mwaka wako. Mimi naona kampuni ya mambo ya ujenzi, mambo ya ujenzi, kujenga jenga, unaona magrili, unakuwa mashine za kuchomelea, mashine za kujenga vioo, za vioo, IC, ninaona. Hapa kuna mafundi wanatengeneza grili, hapa kuna mafundi sijui na nini, hivyo IC. Ngoja nikwambie, usikae kizembe kizembe.
Amen. Amen.
Weka maono yako vizuri.
Amen.
Weka mipango yako vizuri. Mungu ameshafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
It is done.
Prophesy.
Mungu ashafungua, imeshakuwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ufahamu ufunguke na uwekezaji. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. It is done. Pigia Yesu makofi mazuri.
Prophesy.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Power. Pigia Yesu makofi mengi hapo ulipo. Asante Bwana Yesu, uchumi wake umefunguka na maono yake ya biashara, uchumi umefunguka. It is done. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Sema kuanzia sasa. Ushaanza kujifunza mambo ya kudesign kwenye ushonaji, kudesign, lakini kudesign.
Ndio.
Una design.
Ndio.
Alafu ninaona una shule. Lakini shule kama ya kufundisha watu ushonaji, kushona.
Ndio.
Ushafungua au ushafundisha mtu kushona darasa, unakuwa na darasa.
Nimeshafundisha. Ndio.
Ushafanya miaka gani? Au mpaka sasa hivi unafanya?
Sasa hivi bado.
Sasa umeacha. Umeona shetani? Umeacha baada ya kuokoka au umeacha lini? Mimi nataka nishughulike na wewe sasa. Umeacha lini?
Kama miaka 2.
Miaka mingapi? Ah, haiwezekani. Sogea huku. Tunataka tukufungue ufahamu hapo na mikono ifunguke. Ni wewe kuamua kuyafanyia kazi ama kutokuyafanyia nini?
Lakini dada yangu akasema alishakuwa na shule na mimi tumeshaongea pale. Lakini naiona shule cherehani 10 zimekaa pale. Design una design. Huyu anashona hiki, huyu anashona hiki, huyu anashona hiki, huyu anashona. Haya.
Amen.
Fursa inaanzia wapi? Fursa iko wapi?
Hapa hapa.
Hebu Yesu makofi mazuri.
Prophesy.
Huyu anapamba, sijui anafanyaje. Akija mahali hapa anashona.
Yes.
Nguo za mabraino, sijui za kina nani.
Yes.
Huyu anashona.
Yeah.
Za wanaume pale pale kwa nani? Kwa bwana nani hapa? Za wanaume hapa. Kwa Peter hapa. Jamani, mambo yameisha.
Prophesy.
Ngoja nikwambie power. Wangapi wanataka kusomea cherehani? Wangapi wanatamani kusomea cherehani? Wangapi wanatamani kusomea cherehani? Wangapi? Inua kama jamani, wanafunzi wangapi hapa? Jamani, hebu angalia. Wangapi wanataka kusomea cherehani? Walimu wako hapa. Mwalimu yuko hapa. Mwalimu jamani, sasa hapa wanafanya hivi, unaombea nini hapa? Unaombea nini hapa? Jamani, jamani. Wangapi wanataka kusoma cherehani? Sio maana wako wengi hapa, wako wengi. Lakini kuna walimu hapa. Wafungue na wanataka. Jamani.
Yesu.
Nilikuwa na mtoto natamani
Wafunga biashara, unauza chakula kama chakula unauza nini?
Nilikuwa nauza chakula, napika nauza.
Unapika chakula unauza. Alafu umeifunga. Umeifunga. Hautamani kuifungua sasa hivi. Mimi naona unapokuwa unafanya biashara ya chakula hiyo, ya chakula, na nini? Ya chakula. Ulikuwa unapata faida, lakini naona pia duka kubwa. Naona duka. Duka, a big shop, big shop, duka kubwa. Kwa sababu naiona nyota ya kufanikiwa, ya mafanikio, ya kutajirika kweli. Lakini wewe unaishi maisha ya maskini sana, ya shida sana. Kabisa kabisa. Nyumbani Rombo au wapi? Nyumbani Rombo. Wewe ni Mchaga? Wa wapi? Wachaga wa Rombo? Haya.
Kwa jina.
Yaani ukiona ni Mchaga ushiki hela, nitakushangaa. Rudi kwenye biashara. Rudi kwenye nini? Kwenye biashara. Wewe sio wa kuajiriwa. Wewe sio nini? Utagombana na watu. Wewe sio mwajiriwa. Wewe sio wa kuajiriwa. Umeajiriwa? Haya. Basi, sasa utafanyaje? Kwa hiyo maisha yako yote unasubiria utazeekea na kuishia kwenye kuajiriwa.
Ila nilikuwa natamani nifungue biashara yangu.
Unatamani nini? Lini unatamani?
Yaani natamani tu, yani nakuwa nayo kichwani ila sijaanza.
Maono hayo unakuwa nayo wapi? Kichwani. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, biashara imefunguka. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Achia biashara. Achia timu yako. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Huyu nani yako? Huyu nani yako?
Mtoto wa kakaangu. Mtoto wa kakaangu.
Mtoto wa nani?
Wa kakaangu.
Mtoto wa nani? Sikia hiyo kitu hapo. Kwa hiyo kuna mimi nawaambia huyu mama ni tajiri mkubwa, lakini ile biashara yake imefungwa.
Kwa jina la Yesu.
Nani kafunga? Angalia huko.
Kwa jina la Yesu.
Leo uchumi wako unafunguka kwa jina la Yesu. Unafunga biashara, leo inafunguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Achia biashara yake.
Kwa jina la Yesu.
Achia nyota yake. Achia nyota yake.
Achia Bwana. Kwa jina la Yesu.
Achia nyota yake. Achia nyota yake.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia. Achia, ondoka. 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 Haya. Wewe nani? Wewe nani? Sema nani? Eh? Sema nani? Haya, wewe hapa. Ona sasa namwambia wewe mama pepo inalipuka huko. Ndio shangaa. Leo vitu vyote vinaachia leo. Waliofunga uchumi wa huyu mama.
Kwa jina la Yesu.
Waliofunga uchumi wa huyu mama.
Achia Bwana.
Waliofunga nyota yake.
Achia.
Waliofunga nyota yake.
Achia.
Haya waachie.
Kwa jina la Yesu.
Haya waachie.
Achia.
Haya waachie. Anafunguliwa leo. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Ansila.
Nani?
Naitwa Ansila.
Ansila. Ansila anafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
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 Eh? Eh? Unasema? Eh? Ansila anafunguliwa na anafanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Ansila anafanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Anafunguliwa. Anafunguliwa.
Anafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia uchumi wake.
Achia.
Achia nyota yake.
Achia.
Achia nyota yake. Fire! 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Njooni hapa, njooni hapa. Oh, mnatembea wote. Haya, sogeza hapa huyo. Mama, huyu nani yako? Sogea. Huyu nani yako?
Ni shangazi yangu, mtoto wa mdogo wangu.
Mtoto mdogo wako.
Wakati nakuombea wewe likakurupuka huko. Lakini unaitwa na Ansila.
Mimi naitwa Ansila.
Bwana Yesu, maisha ya Ansila, ufahamu wake unafunguka, biashara inafunguka, nyota ya biashara kwa Ansila kwa Ansila inafunguka, inafunguka, kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 hiyo nyota ya Ansila, ya Ansila, funguka, funguka, kwa jina la Yesu, Haya, ondoka, ondoka kwenye wake, ondoka, ondoka, out, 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 kuanzia leo,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina inafunguka, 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 inafunguka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 kwa jina la Yesu. Out, kwa jina la Yesu. Out, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, uchumi wake umefunguka.
kwa jina la Yesu, Kuanzia leo, kwa jina la Yesu,
Nyota ya mama huyu Ansila imefunguka na mtoto huyu amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Kakako anafanya nini? Hayupo.
Alifariki ghafla.
Eh?
Alifariki ghafla.
Unajua kitu gani kimefanyika? Acha tu. Eh? Unasemaje? Wewe nani kwanza? Sema nani? Umefanyaje kwao? Leo mwisho wako ni leo. Umekamata uchumi wa mama huyu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia,
Umekamata uchumi wake. Umekamata nyota yake. Umekamata destiny yake. Leo na mwachia leo. Leo na mwachia leo. Fire! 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 Fire!